Inawezekana umekuwa ukijiuliza ni kwa nini kwa muda mrefu umeshindwa kutimiza malengo yako, au ni kwa nini mambo yako hayaendi kama ulivyotarajia. Usiogope, suluhisho limepatikana. Na suluhisho lenyewe ni kupotea kwa kipindi fulani cha muda kwa ajili ya malengo yako na kisha kutokeza ukiwa umefanikiwa. Nitoe angalizo. Nadharia hii ya kupotea haipaswi kufanywa kwa muda mrefu. Unaweza ukaifanya kwa miezi michache au mwaka. Kinyume cha hapo ni kujitesa. Sasa tuangalie mambo ya kufanya ndani ya kipindi hiki. Namba 1. Amka ndani ya muda mmoja kila siku. Katika kipindi hiki, ili uweze kufanikisha malengo yako, unapaswa uamke ndani ya muda mmoja kila siku, na hakikisha huo muda ni mapema. Unaweza kuamka mapema zaidi kabla ya jua kuchomoza au wakati wa jua kuchomoza. Hivyo angalia ratiba zako za siku zimekaaje, kisha utaamua muda gani ni sahihi kwako kuamka. Baada ya kuamka, anza kutekeleza kwanza mambo ya muhimu kabla ya ubongo wako kuchoka. Makosa ambayo hupaswi kufanya ni kuamka na kuchukua simu yako na kuanza kuingia mitandaoni. Kwa kufanya hivyo, utauchosha ubongo wako mapema kabla ya kuanza kazi zako na kupelekea wewe kushindwa kufanya kazi zako kwa ufanisi na hata kushindwa kutimiza malengo yako ya siku. Nilishawahi kuielezea nadharia ya kuamka mapema kwa kina kwenye video zingine, hivyo sitaki kurudia sana, ila ni ya muhimu kwenye mada yetu hii ya leo. Namba 2. Epuka matumizi ya teknolojia kwenye kazi zako. Baada ya kuamka mapema na baada ya kuanza kazi zako, epuka matumizi ya vifaa vya teknolojia kama vile simu, kwani vinaweza kukutoa kwenye lengo na kupelekea wewe kushindwa kutimiza malengo yako ya siku. Na kama tunavyojua, malengo ya muda mrefu yanaongozwa na yale unayoyafanya kila siku. Hivyo ukishindwa kutimiza malengo yako ya siku, ni rahisi pia kushindwa kutimiza malengo yako ya muda mrefu. Hivyo acha matumizi ya simu kwa muda, na pia acha kutumia mitandao ya kijamii ndani ya muda huu. Unaweza ukarudi kuendelea kuitumia baada ya kumaliza kazi zako za muhimu. Namba 3. Tumia nguvu ya maumivu. Kuna mambo ambayo huyapendi kwenye maisha yako. Labda upende hali ya uchumi wako ilivyo, au aina ya maisha unayoishi sasa, au upende jinsi watu wanavyokudharau kwa sababu ni maskini au huna kitu, au kwa sababu wamekuzidi. Chukulia maumivu hayo unayoyapata kama zawadi, na tumia maumivu yako kama motisha ya kujituma zaidi kwenye kazi zako. Usiwe mtu wa kukata tamaa unapopata maumivu ya aina hii, bali kasirika na ongeza juhudi zaidi kwenye kazi zako hadi ubadilishe maisha yako. Walazimishe watu waliokudharau kukuheshimu kwa wewe kujituma zaidi na kufanikiwa. Usikubali maumivu yako yakawa mwisho wako, bali yageuze maumivu yako kuwa mafanikio yako. Namba 4. Ratiba thabiti. Hakikisha kila siku kuna jambo umelikamilisha. Panga ratiba thabiti ni jambo gani utalifanya na kwa muda gani, na uhakikishe unalifanya. Kwa mfano, tuseme kazi yako ni ya mauzo na umepanga kila siku kupiga simu na kuzungumza na wateja 100 kuhusu bidhaa zako. Basi hakikisha kila siku unapambana kukamilisha idadi uliyoipanga, bila kujali ni wateja wangapi watanunua. Hata kama kuna siku hutauza, ila siku yako hiyo haijapotea kwa sababu utakuwa umetimiza malengo yako ya siku, na ipo siku utapata mteja mkubwa na maisha yako yakabadilika. Zipo njia nyingi unazoweza kuzitumia kutegemeana na aina ya kazi zako, ila hakikisha kila siku unakamilisha ratiba zako. Namba 5. Zamia. Ili kukamilisha ratiba zako za kila siku, hiki ni kipengele cha muhimu kukizingatia. Tenga muda maalum kwa ajili ya malengo yako, na mara nyingi penda kufanya mapema asubuhi kabla hujachoka. Utumie muda huu kuhakikisha unakamilisha ratiba zako ulizojiwekea. Inaweza ikawa masaa 2 au masaa 4 kwa siku. Na ndani ya muda huu utakuwa ukifanya jambo moja tu la kukamilisha malengo yako. Na baada ya hapo ndipo unaweza ukaendelea na mambo yako mengine. Na ndani ya muda huu epuka mitandao ya kijamii.
Na kama kazi yako inakulazimu kutumia mitandao, basi iwe ni kwa ajili ya kazi tu. Usianze kuangalia wengine wanafanya nini Instagram au kuangalia video TikTok ndani ya muda wa kazi. Utumie muda wa kazi kwa kazi tu hadi utakapomaliza. Namba 6. Jiepushe na mambo yanayokutoa kwenye lengo. Katika kipindi hiki cha kupotea na kutokeza ukiwa umefanikiwa, jiepushe na mambo yote yanayokutoa kwenye lengo. Jitenge na watu ambao wanakushawishi kufanya mambo ambayo yatakupotezea muda na kukuondoa kwenye lengo. Epuka mambo ambayo si ya lazima, ambayo hayapelekei wewe kusonga mbele. Utumie muda wako mwingi kupambania malengo yako, pamoja na kubuni ni njia zipi utumie ili kufanikiwa kirahisi. Na baada ya kufanikiwa, ndipo unaweza ukaendelea na mambo yako mengine. Umepata kitu? Tuambie nini unafikiri kwenye maoni. Vile vile usiache kuonyesha upendo kwa kuLIKE na kuSUBSCRIBE. Hadi wakati mwingine.